العظيم وبلغ رسوله النبي الكريم ونحن على ذلك من الشاهدين والشاكرين والحمد لله رب العالمين. إن أحسن الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي نبينا محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار ونعوذ بالله. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna sayyidana wa habibana wa shafi'ana wa mustafana maulana Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Allahumma salli wa sallim alayhi salatan tukhrijuna biha min dhulumatil wahmi wa tukrimuna bi nuril fahmi wa tudihu lana ma ashkala hatta yufhama innaka ta'lamu wa la na'lamu anta 'allamul ghuyub. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Amma ba'd. Allahumma ij'al al-Qur'ana al-'azima rabi'a qulubina wa shifaa'a sudurina wa jalaa'a ahzanina wa kafaratan li sayyi'atina wa nawwir Allahumma bihi basairana wa absarana ya rabbal alamin. Nawaitu ta'alluma wa ta'lima wan naf'a wal intifa'a wal ifadata wal istifada. Tunaendelea na darasa yetu leo. Tutaanza aya ya 28 sawa sawa katika Suratul Ahzab. Qala Allahu tabaraka wa taala, ya ayyuhan nabiyyu qul li azwajika in kuntunna turidna al-hayata ad-dunya wa zinataha fata'alayna umatti'kunna wa usarrihkunna sarahan jamila. Wa in kuntunna turidna Allaha wa rasulahu wad-dara al-akhirah fa inna Allaha a'adda lilmuhsinati minkunna ajran 'azima. Ya nisaa an-nabiy man ya'ti minkunna bifahishatin mubayyinah yudha'af laha al-'adhabu dhi'fayn wa kana dhalika 'ala Allahi yasira. Sawa sawa, eh? Leo tutasoma wenyewe watu wataalamu wa tafsiri wanasema tunasoma takhyiru zawjati nabii sallallahu alayhi wasallam baina dunya wal akhirah wa miqdaru thawabihinna wa iqabihinna. Ile kisa cha Mtume sallallahu alayhi wasallam kuwakhiarisha wake zake baina ya dunia na akhera, lakini pia kutokana na nafsi zao tutaona kiasi cha malipo ya thawabu zao. Darasa moja muhimu sana katika darasa ambazo tunatakiwa tuzielewe vizuri, hususan katika dunia tunayoishi hivi sasa, dunia yenye mambo mengi. Na ili kulieleza hilo vizuri tupate kulielewa, tutoe kisa kwa ufupi ili tupate munasaba. Maana munasaba hapa tuite nini? Kuunganisha darasa iliyopita na hii ya leo, tunahitaji muungano au muunganiko, muunganiko ili tupate haya ya leo na ile darasa Tulioishia jana inaungana vipi? Tumemwona Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam amepata ushindi mkubwa kabisa kutoka katika vita vya Khandaq, lakini muda mfupi baadaye akaambiwa aende Bani Quraidha. Tumeona hayo eh? Na akaenda pia nako akapata ushindi mkubwa sana katika vita ambayo imewaangusha Mayahudi kipindi cha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ni hizi mbili za mwanzo, Khandaq, kwa sababu Mayahudi ndio walikuja na fikra ile waungane na Makuraishi ili wampige Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wakashindwa. Na katika kuwasaga saga kabisa, Mwenyezi Mungu akamwambia sasa, nenda kamalize kule Banu Mustaliq na Banu Quraiza, ambayo ni miji ya Mayahudi, ndio wa ardhan lam tatauha wa ardhan lam wa awrathakum ardhaha wa diyaraha. Sawa, nenda kule. Mtume sallallahu alaihi wasallam akaenda akamaliza. Kwa hiyo Mayahudi ikawa wamefanyaje? Wameanguka. Na Mayahudi ndio Mayahudi tangu zamani walikuwa wameshikilia uchumi mkubwa mpaka leo. Hapo katikati walianguka anguka kipindi cha Hitler, lakini baadaye wakainuka tena. Sasa hivi wameshika uchumi, uchumi wameushika wao, elimu wameishika wao, habari wameishika wao, afya zetu wanazo wao, madini yetu kwa maana ya nishati, mafuta, almasi, dhahabu, fedha wameshika wao, mpaka starehe wameshika wao. Mimi na wewe hatuna chochote, usijidanganye. Hata ukimwona msomi sana ujue kasoma elimu za Kiyahudi, profesa sijui nini, nadharia za Kiyahudi. Yahudi hilo si inajulikana tena kivile watakavyo wao, ile elimu ya kweli wanaificha wao, watakupa hizi hizi za kujulikana tu kidogo, lakini elimu za kweli wanazo wao, hawakupi. Na ndio maana wanakuja kwa kudharau, mpaka wanakuja kukwambieni katika elimu kabisa. Na ukipata, ukiingia katika chumba cha mtihani unafanya unapasi kwamba asili ya mwanadamu ni nyani, ni Myahudi huyu. Mmenielewa vizuri? Na vitu vingine kama hivyo. Lakini tusichoke, tuwasomeshe watoto wetu, na sisi pia tufanye tusome elimu, ndio hizo hizo. Hata madaktari wetu elimu za Kiyahudi ndio wanatibu humo malaria sijui nini humo. Lakini magonjwa, kwa maana magonjwa hasa, Myahudi ana uwezo wa kutengeneza ugonjwa na akauondosha. Sijuzi tu hapo wamefanya advertise, wameleta corona alafu akaizuia, na wakitaka wataleta Pajero. Wameleta corona cha mtoto, tumekwenda mbio nchi zote duniani zile, Myahudi yule. Sasa wakitoka wanakuja na V8 Myahudi. Sasa hii ni tangu zamani Mwenyezi Mungu aliwapa uwezo. Ukisoma katika Qur'ani amewafanya wana akili sana, wajanja wajanja sana, janja kupita kiasi. Uchumi wote ujanja wanao wao. Sasa tangu zamani walikuwa hivyo. Baada ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa msaada wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala wa kuwashinda Mayahudi, akarudi Madina. Ndio binadamu wakeze Mtume sallallahu alaihi wasallam wakamwambia, sasa mambo yetu bila shaka ni mazuri, kwa sababu kule Mtume sallallahu alaihi wasallam alichukua mali zao kama inavyojulikana, ngawira zile.
Madini yao alikomba. Alikomba. Sasa wake zake Mtume akamwambia, bwana sikiliza sasa, karibu Imam, sisi bwana sasa njaa tena basi, njaa basi. Si umeona wake wa Mayahudi walikuwa mke mmoja dhahabu zake zilivyokuwa, watumwa, watumishi, majumba, mafarasi. Sasa sisi bwana tufanye kama vile mambo ya kutuweka na njaa njaa, kutuweka basi tena. Mtume sallallahu alaihi wasallam hichi kitu kilimuudhi sana, kilimuharibu, msigawe kwanza wakati watu wako darasani, ngojeni wakitoka, mpe mtu mmoja, we zote hizo mpe mtu. Haya, mpe mtu, wakitoka watagawana wenyewe. Mkabidhi mtu mmoja, zote watagawana. Mbona hamuelewi? Wenyewe wakitoka watagawana, nyie nendeni mkasome. Usikute saa nyingine dawa za kuongeza nguvu za kiume zile unapo watoto wadogo. Dunia tulokuwa nayo ndio hivyo. Somo utaona habari ya Satura Ndunga. Sasa ile habari ilimuuzi Mtume Muhammad, na hili ni jambo tunalo hata sisi majumbani. Kutaka matumizi zaidi baada ya kuonekana upo katika nafasi fulani. Wa kwanza kukuadhibu mkeo. Tunakwenda kidogo kidogo. Ulikuwa huna kazi, sasa umepata kazi. Ukirudi nyumbani una mambo yanabadilika, hataki tena madira dira yale. Kitanda kile mlichoanzia maisha hakitaki, feni la chini hataki tena. Yanawaingia vizuri haya kwa watu waliooa. Sasa huyo mmoja tusikwambie, huyu sallallahu alaihi wasallam alikuwa nao tisa, walikuwa tisa. Ilikuwaje? Huyu anataka dhahabu, anataka kikuku, huyu anataka kila nyumba akiingia anakutana na moto wake, kwa sababu si ushashinda, kama si ushapata kazi. Ulikuwa unafanya kazi Afrika, sasa unafanya kazi Ulaya, tunaenda vile vile. Ndio habari za leo, tunapata muunganiko. Mtume sallallahu alaihi wasallam anatoka vita vya Bani Quraiza kule, anawashinda Mayahudi, anarudi mjini, kashinda vita. Kuna vita inaanza nyumbani. Mmenipata eh? Mmeona, mmeelewa, mmeunganisha vizuri. Vita ya kule imefaje? Imekwisha, imeanza vita ya tena. Siku moja katika kipindi kama hicho alikuja Saidina Abubakar radhiallahu anhu, akagonga mlango wa Mtume Muhammad kama kawaida mara tatu. Mtume hakujibu, na anasikia na anajua nje yuko nani. Hodi hodi, Mtume kimya, kwa sababu yupo katika hasira. Kabla hajafunguliwa mlango, Sayyiduna Abubakar radhiallahu anhu akaingia Sayyidina Umar naye, hodi, Mtume kimya, akagonga huko. Baadaye wafunguleni hao wote sahaba zake nani wakweze, Miongoni mwa wake wa Mtume sallallahu alaihi wasallam wawili ni mabinti wa hawa. Tumeelewana eh? Tunaona huko mbele. Wafunguleni wazee wenu. Wakafunguliwa wale wazee. Wakamkuta Mtume sallallahu alaihi wasallam ghadhbani, kakasirika kwa yale madai pale nyumbani. Hakuna wa kumsemesha. Saidina Umar alikuwa akisema sana na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Saidina Abubakar hakuwa msemaji sana kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Akaambia mimi nitamchekesha. Alikuwa na firasa, alihisi hapa kuna kitu hawa wamemkera hapa. Akasema Mtume, leo mimi uko nyumbani, mke wangu namna alivyoamka asubuhi anavyonidai hela ya kula leo. Umeona? Lakini mimi sikumfanya chochote. Siku sasa nikambusu shingo nikampa, lakini kaniomba kwa nguvu kweli. Akaambia nini huyo mke? Hawa mimi wanataka nini? Akasema wanataka kadha kadha. Ilikuwa kazi kubwa. Kila mmoja alimrukia mwanawe, mnamtesa mtoto. Akamwambia waache. Katika hali kama hiyo ndio ikashuka hii aya ya leo. Tumeelewa na tumepata muunganiko vizuri? Sawa sawa. Ndio Mwenyezi Mungu anasema ya ayuhan nabiyyu, ewe mtukufu wa daraja, qul li azwajika, waambie hao wake zako hao, in kuntunna turidna alhayata dunya, mkiwa mnataka maisha ya kidunia, wazinataha, na mapambo ya dunia, fata'alaina, njooni, umatti'ukunna, ndio nitakupeni kitoka unyumba chenu, wa usarrihkunna, na nitakuacheni sarahan jamila, kuachana kuzuri. Kama mna haja ya dunia nyie, njooni, nitawapa vitoka unyumba vyenu, kisha tunaachana vizuri. Umeona jambo lilikuwa kubwa sana. Wa in kuntunna, na mkiwa turidna Allaha wa rasulahu, mwamtaka Mungu na mtume wake ambaye ni mimi, wadara al-akhira, na thawabu za nyumba ya akhera ambayo ni janna, fa inna Allaha, basi jueni hakika Mwenyezi Mungu a'adda lilmuhsanati minkunna, muhsinati, amewaandalia wale wenye kufanya mema minkunna, miongoni mwenu, ajran adhima, malipo makubwa. Ya nisaa annabii, enyi wake wa mtume nyie, man yati minkunna bifahishatin mubayyina, atakayeleta uovu wa dhahiri miongoni mwenu kwa daraja yenu, yudhaaf laha aladhab, atazidishiwa adhabu marratain dhifain, mara mbili. Wa kana dhalika ala Allahi yasira, na liwe hilo kwa Mwenyezi Mungu ni jepesi sana. Utarudia mbele. Tunaanza juzu nyingine kumbe. Kumbe waman yaqnut minkunna, ndio lillahi wa rasulihi, na mwenye kujiangusha miongoni mwenu kwa Mwenyezi Mungu na mtume wake akamnyenyekea, wa ta'mal salihan, na akafanya mema, nutiha ajraha marratain, tutampa malipo yake pia mara mbili.
Wa a'tadna laha rizqan karima, na tumemwandalia yeye riziki tukufu. Ya nisaa nabii, enyi wake wa mtume nyinyi, lastunna ka ahadin minan nisa, nyinyi hamkuwa kwa kama mwanamke yoyote tu mwingine, hamfanani na mwanamke mwingine mitaani huko. Inittaqaitunna, mkimcha Mungu, fala takhda'na bilqaul, basi msilegeze maneno sauti zenu mnapozungumza na wanaume. Fayatma alladhi fi qalbihi marad, akatamani yule ambaye kwamba katika moyo wake kuna maradhi ya kupenda penda wake za watu. Wa qulna qawlan ma'rufa, nasemeni maneno mema. Waqarna fi buyutikunna, najitulizeni katika majumba yenu. Wala tabarrajna, na wala msijisheua, tabarruja aljahiliyati alula, kujishaua kwa zama za wale wanawake wajinga wa mwanzo. Wa aqimna salata, na endeleeni kusimamisha swala. Wa ataina zaka, ndio wa atina zaka, na toeni zaka. Wa ati'na Allaha wa rasulahu, na endeleeni kumtii Mungu na mtume wake. Innama, hakika mambo yalivyo, yuridu Allahu, anataka Mwenyezi Mungu, liyudhhiba ankum rijsa, kuwaondoshea uchafu, ahlal baiti, enyi watu wa nyumba ya mtume, wayutahhirakum tathira, na awatakaseni kuwatakasa kabisa kabisa. Wadhkurna, na watajieni watu na kuwasomea, ma yutla fi buyutikunna, yale yanayosomwa katika nyumba zenu na mtume wenu huyu, min ayati llah, miongoni mwa aya za Mwenyezi Mungu, wal hikma, na maneno ya hikma ya mume wenu. Inna Allaha kana, hakika Mwenyezi Mungu hakuacha kuwa latifan, ni mjuzi wa mambo ya siri, khabiran, mjuzi wa mambo ya dhahiri. Leo tunasoma habari za wake wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Tutaishia hapo katika aya zetu. Sasa tuje katika fiqhu tafsiri. Tumeona sababu ya aya hizi na maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndio hayo. Kabla hatujaingia ndani, wewe unapata picha gani? Unapata picha gani? Picha ziko nyingi, lakini kubwa ni hiyo. Ikiwa nyumba ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kumbe yanatokea kama haya, basi na kwako yasikutie tabu. Umeelewa jamani? Ikiwa katika nyumba ya Mtume sallallahu alaihi wasallam watu walianza, wakezi walianza kutaka mapajero, basi wewe ukiombwa benzi huku usistuke. Sasa ni fai fai. Huyu bwana alikuwa na msaada wa Mwenyezi Mungu Subhanahu, mimi na wewe hatuna, lakini pamoja na hivyo msaada wetu ni maneno haya. Mwambie maneno haya, kuna dunia na kuna akhera. Ukiitaka dunia Mwenyezi Mungu atakupa, lakini nyumba yetu itakuwa mbaya. Na ukiitaka akhera Mwenyezi Mungu atakupa, na nyumba yetu itakuwa nzuri hata kama haina chakula. Kuja na maneno ya ku apologize kila wakati. Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa sababu ya heshima yake na daraja yake, Mwenyezi Mungu aliingilia kati, akaambia, waambia mkiwa anataka mimi na wewe huku mambo mazuri, lakini kama watutaki wanataka dunia waache. Na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alimwita Mama Aisha radhiallahu ta'ala anha arda, akamwambia, mimi nataka nikwambie jambo, lakini usifanye haraka, usifanye nakwambia jambo alafu nenda kawashauri wazee wako, nenda kawashauri. Jambo gani? Akamwambia, haya, ukinitaka mimi nipo, Usiponitaka basi nakupa kipao nyumba chako na kuacha, kwa sababu mimi sina hayo unayotaka, mimi sina mzigo huo. Hivyo vyote vilivyopatikana ni vya Waislamu, sio vyangu. Kwa hiyo nenda kamuulize babako na wazee wako vizuri. Mama Aisha akasema, afika astamuru ghairaka au afika astamuru abawaya, kuhusiana na mimi kubaki na wewe nikawatakia ushauri wazee wangu. Bwana, mimi nakutaka wewe, mimi mume wangu nakutaka, lakini nakuomba kitu kimoja. Yoyote katika wake wenzangu ukimwambia hili usiseme nilichokichagua mimi, mimi nakuchagua wewe, lakini wewe usiwatajie mimi nimechagua nini. Maana yake nini? Ili wachague dunia apate waacha nini huo. Sasa mkeo wewe akikuonea wivu usianze wana wivu wanawake. Hadithi sahihi, Mtume Muhammad anaonyesha uadilifu, anasema yoyote katika wake zangu nikimwambia, nikimkhiarisha, akinichagua hivi, na mimi nitasema Aisha pia akachagua hilo. Msalim Mtume Muhammad. Khiari inapita. Aliwaambia kabisa, kwani nini mume wangu? Akamsomea hii aya, ya ayuha nabiyyu qul li azwajika. Mungu amemtuma Jibril aniambie maneno haya, ikasomwa hii aya yote. Mabaki wote tisa walikhiarishwa baina ya Mungu na mtume na dunia, wanachagua nini? Au Yanga eh? Wakasema tunakuchagua wewe. Sasa sijui wewe bwana Kela sijui watachagua nini watu. Tunaelewana vizuri? Kwa hiyo hayo yalipita, lakini cha pili, ukiachia hicho tunachokisoma cha pili, jamani, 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 tuacheni kumuudhi Mtume Muhammad. Tu acha, yani tuzungumze mambo yetu, tusijitokeze katika mambo yetu tunazungumza mpaka tukaonyesha tunasema maneno ya kumuudhi udhi nani? Mwenyewe Mungu Subhanahu wa Ta'ala yuko hivi na mtume wake yuko hivi, yani ukimgusa tu anatokeza mwenyewe, waambie hao.
Tumswalie Mtume Muhammad.
Hiki cha pili muondoke nacho, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam msimguse guse, hagusiki. Ukimgusa mwenyewe anatokea. Usije kusema kisha kufa. Basi hata leo ukisema maneno ya ovyo ovyo kuhusu bwana huyu utakiona cha mtema kuni. Mwenyezi Mungu hana mchezo kuhusiana na mtume wake sallallahu alaihi wasallam, hana mchezo. Wewe utachezewa, utatukanwa, utafanyaje? Mwenyezi Mungu ana wangapi tunatukanwa, lakini bwana huyu ukimgusa tu mwenyewe anakuja. Unaona hapa wake walikuwa ngapi? 9. Akaambia waambie wasikutie tabu, wasikutie, waambie wakitaka dunia wape muta yao, waondoke wende zao. Ana mtetezi mkubwa sana. Kwa hiyo wewe huku uko sokoni Magomeni unajitiatia, yatakayokuta mimi simo. Inna a'tainaka al-kauthar fasalli li rabbika wanhar inna shani'aka huwal abtar. Umeona hiyo? Unaisoma hiyo aya ina aya tatu, unaiona ya kawaida Inamzungumzia huyu sallallahu alaihi wasallam. Inna a'tainaka al-kauthar, hakika sisi tumekupa wewe Muhammad kheri nyingi. Nani kapewa kheri nyingi? Wewe umepewa nini? Umepewa nini? Vitunguu huna wewe. Inna a'tainaka al-kauthar, tumekupa wewe kheri nyingi. Fasalli lirabbika wanhar, endelea kufanya ibada zako, wanhar, na endelea kuchinja wanyama kwa ajili ya sadaka. Kwa nini? Inna shani'aka, hakika mwenye kukubughudhi wewe atakaye huwal abtar, ndio alokatikiwa na kheri zote.
Sallu ala nabi.
Imekuja kwa shani, ismu fa'il. Unajua kazi ya ismu fa'il? Ismu fa'il kazi yake ni tit for tat. Dhahabna wa wajadna Muhammadan wa huwa qa'im. Kwa hiyo pale utakapojitokeza kukumbughudhi Mtume Muhammad, anta huwa al-abtar, ndio unakatikiwa na kheri zote. Unajua abtar ni nani? Shetani. Kinyume chake mwenye kukufurahisha wewe ndio mwenye kuwa na kheri zote. Mswali Mtume. Kuna kipindi zilipita siku 13, wengine wanasema siku 15, takriban wiki mbili, Jibril alayhi salam hakuja kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na ilizoeleka ima aje kila siku au siku moja baada ya moja, kitu kama hivyo, lakini akija mfululizo ndani ya wiki atakuja mara mbili, mara tatu, mara nne. Zilipita takriban wiki mbili, Jibril alayhi salam hakutokea kwa Mtume Muhammad. Makuraishi wa Maka wakaanza kuleta maneno ya kumcheza shere. Kiko wapi? Wengine akasema yuko wapi yule shetani wako alikuwa anakuja akawa anakuletea maneno ya uongo uongo, natukera kila siku, mara hivi mara vile. Kiko wapi? Wakambughudhi Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mpaka Mtume sallallahu alaihi wasallam kama binadamu, kama ilivyomuudhi hili la nyumbani hili, kama lilivyomuudhi hili na lile likamuudhi huko nje. Akipita yuko wapi? Jibrili, Jibrili. Wiki ya pili sasa tunalala usingizi, maana ukiamka asubuhi wa ahallallahu al-bai'a wa harrama riba. Wenyewe tumejizoelea kula riba zetu, leo riba hakuna. Mara innamal khamru wal maisir wal azlamu rijsun min amali shaytan. Wenyewe tumezoea sisi kucheza mabao, kamari na vitu vingine, tutia tia tabu sisi. Mara wala takrabu zina, wenyewe tushazoea sisi kuchukua mitoto tunajirukia rukia nini bwana. Sasa wiki mbili unaona hakuna tatizo, tunatembea kimya. Mara ho wailul lilmutaffifina, tushazoea sisi kuuza biashara kupima pima ovyo huku tunawaibia watu sokoni, wewe unakuja kutuambia mambo ya kupima pima, wailul lilmutaffifina si nini? Kiko wapi? Wanamtia tabu Mtume Muhammad ilimtia tabu kidogo mpaka aka Mwenyezi Mungu ukaniacha. Maka ushaachwa, ushaachwa, ushabugudhiwa. Wewe Mungu wako wa uongo yuko wapi? Tulijua sisi ngoma ya kitoto haikeshi, tulijua ngoma ya kitoto. Ikashuka sura nzima, Bismillahir Rahmanir Rahim, wadhuha wal-layli idha saja ma wadda'aka rabbuka wama qala walal akhiratu khairun laka minal ula walasawfa yu'tika rabbuka fatarda Alam yajidika yatiman faawa wawajadaka dhallan fahada wawajadaka ailan faaghna faamma al-yatima fala taqhar wa amma as-sa'ila fala tanhar wa amma bi ni'mati rabbika fahaddith. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alam nashrah laka sadrak wa wada'na 'anka wizrak alladhi anqadha dhahrak wa rafa'na laka dhikrak fa inna ma'al usri yusra, inna ma'al usri yusra, fa idha faragta fansab wa ila rabbika farghab. Sadaqallah. Zilikuja hizi sura mbili mfululizo kwa maneno ya kijinga kuambiwa nani? Usipende kumbugudhi bugudhi, wewe jipendekeze kwake, hata kama umpendi msifu sifu tu. Na ukiona watu wanamsifu sifu ujue wanaogopa haya, usiwe bakhili nao. Mungu anamwambia wadhuha, na hapa kwa wakati wa dhuha, wadhuha wadhuha walaili, na wakati wa usiku, idha saja, pindi usiku unapokifunika kila kitu, kiza totoro. Na hapa kwa vitu hivyo viwili, tungekuwa tuko darasani tunafundisha sura Duha, tukaeleza kwa nini wadhuha, kwa nini walaili, na Mtume Muhammad wadhuha walaili idha saja ma wadda'aka rabbuka wa ma qala. Mungu ameanza kuapa na apa kwa usiku na wakati wa dhuha, Mungu wako hajakuacha. Tena ametumia neno Rabbu. Rabbu unajua mlezi. Mungu wako mlezi bado hajakuacha, ataendelea kukulinda na kukulea. Ma wadda'aka rabbuka ma qala. Achana nao. Wala al-akhiratu khairu laka min al-ula, akhira ni bora zaidi kwako kuliko hii dunia ya hawa washenzi. Au wala al-akhiratu, huko mwisho huko watakuja watu watakupenda hawajakuona kuliko hawa wa sasa.
Sallu ala nabi. Allahumma salli wa sallim alayhi.
Nayo ni tafsiri hiyo. Wala saufa yu'tika rabbuka fatarda. Wacha hii mambo ya huko, atakupa Mola wako na utaridhia, atakupa. Wataalamu wanasema hakutaja Mwenyezi Mungu atakutoa nini, na kwa mipango ya lugha ya Kiarabu ilikuwa lazima, hata Kiswahili mtu akikwambia nitakupa, sharti ya kuambia atakupa, lakini akwambia nitakupa utafurahi nini? Kitu gani? Maana yake wanasema hadhful ma'muli yushiru ila al-umum, hadhful ma'muli yushiru ila, manake kwa vile hajataja atampa nini, maana yake atampa kila anachotaka. Hakuna mtu anapewa kila anachotaka sheikh. Hata wewe utaomba nitakupa, sema hii kofia yangu mwenyewe, kanzu chukua, lakini kofia hii yangu mwenyewe. Mungu atampa mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam kila anachotaka, wala saufa yutika rabbuka fatarda. Kisha anamwambia makubwa aliyomfanyia, achana na hao. Alam yajidika yatima faawa, si tulikuta yatima wewe, huna baba huna mama, lakini ukaishi maisha tofauti na walivyoishi mayatima wengine. Jambo dogo hilo, wewe unaona tabu ya mayatima anavyoipata. Jambo kubwa yatima, lakini hukuwa na wasiwasi na uyatima wako. Alam yajidika yatima faawa wa wajadaka dhallan fahada, tumekuta hujui kitu tukakupa elimu kubwa hata maprofesa hawana. Wa wajadaka ailan faaghna, tumekukuta huna kitu, maskini, tukakutajirisha. Mtume alikuwa tajiri, lakini utajiri wa nini?
Wa nafsi. Kwanza alipewa mwanamke wa kweli, mke wake wa kwanza Mama Khadija, ambaye watu wote walimtaka, akawakataa, akawapiga chini. Yeye mwenyewe Mama Khadija akamtaka Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ulikuwepo wapi wewe? Watu walikuwa wanajipitisha pitisha, wanabadilisha misuli na kanzu.
Nzambe bokotame mwanzambe na biso Muhammad.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ile sekite amina wa amin.
Allahumma salli wa sallim.
Sallu ala nabi.
Allahumma salli. Kisukuma kile chezo. Huyo ndo Mtume Muhammad, yule na baba yake wapenzi wakubwa wa Mtume Muhammad toka Shinyanga. Tumeelewa na watu walikuwa wanajipitisha pitisha, huyu anakwenda huku, huyu anakwenda huku, wanabadilisha misuli na kanzu na magari ya farasi, wanamtaka nani? Akakipenda kitu hana chochote kama Muhammad. Kwanza alimwajiri afanye kazi. Mtume sallallahu alaihi wasallam amekwenda kwa Mama Khadija kama mwajiriwa, akaifanya kazi vizuri, akasema huyu huyu nioe. Akachukua kifaa kile akatulia nacho, ameishi naye muda wa kuishi naye, hakumuolea mke wa pili. Na mpaka Mtume sallallahu alaihi wasallam anakufa, kila siku anamtaja Bi Khadija. Mwanamke alikuwa mwema sana. Rabbi sala bi huruma sayyidatina Khadija zawjatil Mustafa jillana bil farija. Allahumma salli wa sallim. Someni bwana, mtaona vitu vingi. Someni. Kuna mtu alitawasali tuna huyu mwanamke, mambo yakawa mazuri. Na wewe tawasal na Mama Khadija. Alikuwa akimtaja Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam bibi huyu kila siku. Na hata kama anagawa cha kugawa Mtume sallallahu alaihi wasallam anagawa hiki hiki hiki, fasema hiki cha Khadija. Bwana kisha kufa sasa, hapana, ana rafiki zake, mpelekeni rafiki zake.
Mtume Muhammad. Mtume Muhammad.
Ndio hiyo bwana. Huyu siku moja Mama Aisha akamwambia, wewe kila siku Khadija Khadija, kwanza ulimuoa mke mtu mzima hana bikra, baada ya kunitaja taja mimi ulionioa kichinchiri na bikra yangu. Siku hii Mtume alikasirika, akamwambia sawa, mimi nimemkuta yeye hana, lakini yeye kaikuta bikra yangu mimi.
Allahumma salli wa sallim alayhi.
Tangu siku hiyo Mama Aisha hakumtaja tena Bi Khadija. Si inaeleweka mantiki yake? Kweli nimemkuta hana bikra, lakini kanikuta mimi kigori, wewe umenikuta mimi mzee. Haya, msalimie Mtume Muhammad. Mwenyezi Mungu anaambia wajadaka ailan faaghna, tumekukuta wewe una kitu tukakutajirisha kwa kuupa huyu mama, akakulea ukaishi naye vizuri, na watoto wote wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam wote wanatoka kwa mama huyu, ila huyu anatoka kwa nani? Mariatul Qibtiyya wa huwa Ibrahim. Lakini watoto wote wale wa Mtume sallallahu alaihi wasallam mama yao ni wale wengine wote hakuwaoa, hakuzaa nao, hata Aisha. Tutakuja kutaja habari zao tukipata nafasi inshallah. Tumeelewana? Darasa yetu ina vitu vingi. Cha kwanza, msibabaike na yale maneno mnaoambiwa ambiwa nyumbani na wake zenu. Sio tena unakorofuka mpaka unamkumbuka mkeo hata wakati wa swala. Ndio walivyo. Tena ukiwa mtukufu sana, Shekhe kweli kweli, au ndo rais wa nchi, mheshimiwa, au ukiwa mbabe bouncer. Unajua bouncer, unajua ile wewe ndio jiandae, wewe ndio yaani kuta unawatia makofi wenzio huko nje, basi ujue ukiingia ndani wa kwanza kupigwa kibao wewe kabisa kabisa. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anawaeleza hawa kawaida yao, yaghilibna kariman wa yaghlibuhunna laimun illa anni uhibbu an akuna kariman ughlabu wala laiman aghlibu. Msalim Mtume Muhammad anasema kawaida ya wanawake siku zote ukiwa mtukufu sana wanakushinda, yaani wanapenda kukuchezea chezea. Lakini ukiwa mtwevu, msela tu, hujulikani unakaa wapi, wanakuogopa. Na tazama siku zote wenye kuheshimiwa na wake zao ni yule mtu ambaye wewe huko hata umthamini uko nje, yaani akiingia na ingia na neno moja tu la hatari, simbabaishe, akutandika kichwa. Mwanamke anapigwa kichwa. Hebu kuwa na akili bwana Ruzengo, yaani unajiandaa nitakutandika kichwa na unamtia kichwa kweli. Huyu ni mtu laini. Huyu nani? Mtume akasema, lakini mimi napenda kuwa mtukufu mheshimiwa nayeshindwa na wanawake, na wala sipendi kuwa yule mtwevu nayewashinda wanawake. Siku moja Mama Aisha, sijui ilikuwa kuna matatizo kidogo na Mtume Muhammad, akamwambia ittaqillah. Bibi Aisha anamwambia mche Mungu wewe. Kwa bahati Saidina Abubakar alikuwa karibu anayasikia, akamtaka kumtia kofi. Hadithi nyingine inasema alimpiga kofi. Wewe kuna mtu mcha Mungu zaidi ya huyu? Mtume akamwambia Saidina Abubakar, koma, usiniingilie mimi na mke wangu.
صلوا على النبي.
Wewe utaogopa kusema hivyo, utaonekana limbwata lile. Anaambia usiniingilie, mwache nifanye atakavyo, si mumewe. Unanipigia mke wangu. Huyo aliyompiga ni baba yake. Unanipigia mke wangu, niache. Inatokea hiyo. Na wewe jikaze kaze, kila kofi mbele ya baba mkwe. Baba mkwe akitaka kumrukia, mzee, nitakutia vichwa mke wangu. Hao ndio wanawake. Mkiambiwa maneno hayo, kumbukeni historia hii. Mwenzetu huyu amepata faida ya Mwenyezi Mungu kuwa hataki aguswe guswe, lakini mimi na wewe ambao hatuna hiyo basi tuyapokee, tuingie tena ndani. Ya ayuhan nabiyyu qul li azwajika in kuntunna turidna alhayata ad-dunya wa zinataha, ewe nabii, waambie wake zako mkiwa mnataka maisha ya dunia na mapambo ya dunia, fataalaina, njooni, umatti'kunna, nitawapa kitoka unyumba chenu. Umatti', napiga mstari hapo. Kuna kitu kinaitwa mut'a, watu wengi wakijui mut'a, kimetajwa sana kwenye Qur'ani. Wanasema walilmutallaqati mata'un bil mutallaqati mata'un bil ma'ruf. Sawa. Sehemu nyingine Mungu akasema wamatti'uhunna sarahan jamila. Muta. Nini ni muta? Muta Kiswahili tunaita kitoka unyumba. Mwanamke aliyoachwa ni lazima muachaji ampe kitoka unyumba. Watu wengi wanaacha wake zao, wajibu huu unawashinda na wanawadhulumu wanawake. Ni madhambi. Kama kuna mtu keshamwacha mke hapa, basi haraka akampe kitoka unyumba chake.
Ni nini kitoka unyumba? Ni mali ambayo kwamba sisi huku tunaita kiinua mgongo. Umemwacha mke, hakikisha kuna kitu unampa atakachoanzia maisha, lazima, sio bahati mbaya. Sheikh Athman, bwana, tumeachana, inshallah nyumba hii hapa. Kuna wengine wamefika mbali zaidi, akiwacha wanawake nyumba ile yote yake anamwandikia, yeye anaenda kuanza upya, kuondosha ile toka toka toka, mwanamke afukuzwe toka. Tumesoma jana hapa vizuri tu, uzawijuka ala ma amara Allahu bihi min imsakin bima'rufin au tasrihin biihsan. Mkiwaacha wake zenu, mkitokea kuachana, hakikisheni mnawapa kitoka unyumba chao. Njoo mama, tumeishi miaka 10, miaka 15, tumeachana. Sasa hapana, kigari hichi kipikapu chako, nenda kaanze maisha. Sina basi vitu vyote vya nyumba hivi, chagua unachokitaka, mimi niachie japo kitanda tu. Sio unamnyang'anya mpaka ulivyomnunulia. Hamna Uislamu huo. Kuna watu wanyang'anya mpaka dhahabu, magauni, manini. Wewe umekuja wewe tu hapa. Hakuna. Lakad kana lakum fi rasulillahi, anasemaje? Fata'alaina umatti'hunna wa usarrihunna sarahan. Hakuna ugomvi. TV kama mnazo mwachie, vitanda mwachie, vikombe, majagi. Sasa hiyo majagi ya nini? Kuna mtu anachukua mpaka visu. Chukua kibegi chako, ondoka. We mwanamume, chukua kibegi chako, ondoka. Haya mama, tukumbukane kwa heri. Na kama umezaa naye ndo kabisa basi. Kuna kesi sisi tunazo, kuna watu wamewacha wanawake wakawaacha katika majumba yao na wanataka bado kuendelea kuwaingilia kwa sababu wanakaa pale. Utaki, ondoka, wewe ni mnyama. Huo ndio unyama. Si ushamwacha na umezaa naye watoto eh? Hakuna hicho kitu katika Uislamu. Yeye sawa, hawa watoto wana makosa gani? Katika Uislamu sisi hatuna unyama huo, hizo tabia sio zetu. Na wakina mama wengi sasa wanateseka. Kuna watu wengine hajijui mwanamke kaachwa au ipo katika ndoa, hatizamwi, hafikiriwi. Na maneno ya wanyama anasema mimi najua kuoa tu, sijui utaolewa. Umeshindwa acha, umeshindwa acha, lakini saraha jamii, mwache vizuri tu. Mtoto wa watu naye ni mwanadamu, atatokea mtu huko na ndevu zake atamuoa, anakupitia hapo hapo na bodaboda, na wanawake wanapokaa vizuri kwenye bodaboda, anakupitia kwa tena, akikuwa anaambia rudi rudi, ndo anazidi kujiangusha hivi. Baada ya kunywa kahawa mdomoni unatia mfukoni. Shabani, unaogopa kwamba nikimwacha mtu atachukua. Sasa afanyeje? Wewe si umemwacha mwenyewe, unakwambia man la yaj'aluka kuhlan li'ainaihi fala taj'alhu na'lan likadamaika, asiyekufanya wanja wa jicho lake usimfanye kiatu cha mguu wako. Imam Shafi anasema likulli kasidin yawman laha suq, kila chenye kudoda siku moja kitauzika. Si biashara unaona haitoki, iko siku atatokea mwenye kununua.
Likulli kasidin yawman laha suqun, kila chenye kudoda siku moja kitafanya kitauzika. Ukimtupa watu watamuokota. Mtunze, vumilia. Mwanamume anatakiwa na subira, nayo umeshindwa kusubira, nimekushinda, unataka kumwacha, muache kwa wema. Umeelewa vizuri eh? Mwache na kigari, mwache au kila kitu mwache. Wewe mwanamume unafanya kazi sokoni hapa, nenda kauze vitabu vyako, kauze nazi, utajenga tena, utamtafuta mwingine, utafanya utamua. Mimi nawapa hongera sana wale watu wanawacha wanawake, wanaacha katika majumba yao. Hawa nawapenda sana, wanaonyesha Uislamu namna ulivyo. Bu'ithtu bil hanafiyati wa fata'alaina umatti'kunna, jooni niwape fungu lenu. Muta Kiswahili inaitwa nini? Kiarabu muta, Kiswahili kitoka unyumba au kiinua mgongo. Umeelewa jamani eh? Wa usarrihkunna sarahan jamila, hiyo tumeisema sana na nitawaacha kuacha uzuri. Tutakuwa tukionana njiani tunasalimiana aje, tumeelewana eh? Mimi napendaga kujitolea mifano, wengine hawapendi, lakini siwezi kutoa mfano wako kwa sababu siujui, lakini mimi napenda kujitolea mfano. Mke wangu wa mwanzo mimi nimeachana naye mwaka 2004. 2000 siku iliyoisha eda, nikamwambia eda imeisha, tumeachana sasa, typical. Lakini kuanzia leo nitakupa hela yako ya kula mpaka litokee moja kati ya mambo matatu: ima nimekufa au umekufa au umeolewa. Na since 2004 up to nowadays hakuna siku sijampelekea hela yake ya kula. Hapo Magomeni, nenda kaulize. Laqad kana lakum fi rasulillahi. Na siku nyingine namwachia Jafari, hata nikisafiri niambia Jafari, ili fungu la mama fulani mpelekee kila siku. Naona sasa pai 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 pai, yupo pale mtu anaitaka kwenda kumuoa akamuoa, lakini mwenyewe anakuambia sitaki, kwa sababu atakuja mtu mnyama anasema olewa. Moja kati ya mambo haya napenda kujitolea mifano, na anasema hivi kwa sababu si ndio tushakuwa vioo vya nini, vya jamii. Hiyo siri yangu mimi na ipo pale. Hata nikiondoka au wake zangu walikuwa nao sasa, kama sijamuona Jafari, na waachia fungu lao na fungu lake, nimezaa naye. Akipata matatizo yule, wanapata matatizo akina watoto. Huo ndio mwendo wa usarihunna sarahan jamila. Unaachana na mwanamke hata mkikutana njiani amuongee tena, kama ndio una gari unampitishia miguuni ukaribia kumkanyaga vidole, hamna mambo hayo. Tunasoma katika aya hizi, lakad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana. Sikupenda kuyasema, lakini wakati mwingine tunasema ili kuongeza imani za watu. Mmenielewa eh? Wa in kuntunna turidna Allaha wa rasulahu, na ikiwa mwamtaka Mwenyezi Mungu na mtume wake, wadara al-akhira, na nyumba ya akhira, yani na thawabu za nyumba ya akhira. Thawabu za nyumba ya akhira ni nini? Ni pepo eh? Fa inna Allaha, basi kaeni mkijua kwamba Mwenyezi Mungu a'adda lilmuhsinati minkunna ajran adhima, amewaandalia wale wenye kufanya mema miongoni mwenu malipo makubwa sana. Allah, hapa wanaambiwa wanawake wote, kikubwa ni stara. Kikubwa ni nini? Ni stara. Ukidumu katika stara yako, ukaweka heshima yako, jazaa yake ni pepo. Usikae tena ukaangalia ya nje, maadamu ushapata stara. Basi kuwa na kinaa, mnaishi vizuri na mumeo. Maisha yenyewe magumu sasa hivi. Anaondoka mtoto wa kiume kwenda kutafuta hiyo riziki, hajui anakwenda wapi.
Anauza vya kuuza vyote na hakuna kinachopatikana. Wakati anarudi njiani anasema peke yake, mumeo huyo, mumeo mpokee, pokee, njoo inshallah, kunywa maji na mimi nitakunywa maji. Kesho Mungu atatupa. Hakuna mtu akukosa kila siku. Usiangalie jicho, maadamu jirani yako mumewe ana gari 6 zake, Mungu ndo anampa. Mungu anatoa kikubwa kwa mtakaye na anatoa kichache kwa, sio watu wote watakuwa namna moja. Jana tumesoma nahnu qasamna bainahum maishatahum fil hayati dunya fil akhirah. Allahu yabsutu rizqa liman yasha wa rabbuka yabsutu rizqa liman yasha wa yaqdir. Bwana wako anatoa riziki pana kwa amtakaye na mwingine anafanya namfinyia. Inawezekana wote mnafanya kazi sehemu moja, lakini mwingine ana mipango Mungu anamfanyia, wewe ndio hivyo. Kubali ile riziki. Kuwa na kitu kinaitwa qanaa. Imam Shafi anasema yeye ameiona qanaa kukinai ni kazi isiyokwisha. Sasa fasirtu biadhyalihi mutamassik, nikaikamata mikia ya kukinai. Fala dha yarani ala babihi wala dha yarani munhamik, huyu hanioni mlangoni kwake nikigonga, wala mwingine hanioni na babaika. Faishtu ghaniyan bila dirhami, lakini nikaishi tajiri, sina sense tano, lakini amuru ala nasi mithla almalik, napita mitaani mfano mimi ndo rais wa nchi, lakini shilingi sina. Wapo watu wao hawana, lakini akitokea unajua huyu kajaa kila kitu. Maisha Mungu ndo anaijua siri yake. Kweli tufanye kazi, tujitahidi, lakini pato na kipato na kiasi, mgawaji mwenyewe ni nani? Allah subhanahu wa ta'ala. Tuyajue hayo, tujitahidi kutafuta, lakini utakachokipata ndo chako. Tumeelewana? Ya nisa an-nabii, enyi wake wa Mtume, man yati minkunna bifahisha mubayyina bifahishatin. Angalieni Qur'ani, haikuja man yati minkunna bifahishatin, imekuja bifahishatin mubayyina, mwenye kuleta ovu la wazi wazi. Imekuja hiyo mubayyina kuondosha maana ya haraka itakayokujia wewe kwa hawa wanawake kwa hilo neno fahisha, kwa sababu fahisha limetumika katika suratul Isra, wala takrabu innahu kana fahishatan wasaa. Sasa ile kule kwa sababu haijakuja mubayina, ile ndio zina. Hii mubayina sio zina. Kwa sababu gani? Mbili kubwa. Kwanza, daraja yao kwa Mtume Muhammad, hawa hawawezi wakafanya dhambi ya zina. Kuna baadhi ya watu wametokea wanasema baadhi ya wake wa Mtume wafanye wamezini. Wanatakiwa wajue kanuni za lugha ya Kiarabu. Kama zina, Mtume Muhammad SAW si yeye wala mkewe, yeye ana isma, hawezi kufanya eh? Lakini imekuja mubayina ya wazi, kwa sababu kawaida ya zina mtu hujificha. Zina ni fahishatun tustatar biha, mtu hujificha. Lakini fahishatin mubayina, kuonekana kwamba hilo mnalolifanya hilo la kumuudhi Mtume sawa sawa, ndio fahishatin. Soma vizuri utaelewa. Ingekuja fahisha bila neno ingekuwa zina. Kwa hiyo hawa usiwafikirie kwamba hapa Mungu anawakataza au anawahusisha na mambo ya nini haya, mambo ya kumuudhiudhi Mtume, ndio fahishatin mubayyina kwao. Basi hata hilo wakilifanya la kumuudhiudhi na vikosa vya waziwazi, tizama, yudhaaf lahal adhabu dhifain, atazidishiwa adhabu mara hizi Kwa nini? Kwa nini adhabu yao iwe kubwa? Kwa sababu ya nafasi yao. Hawa ni kigezo, hawa ni kioo. Kwa hiyo kadiri ukiwa mkubwa wa kuaminika, ukifanya kosa hata dogo tutakuadhibu sana, kwa sababu kwa nafasi yako wewe hutakiwa kufanya jambo. Mnaniona siku hizi mimi natembea na koti eh? Basi kutembea bila koti sasa hivi mimi ni haramu kwa nafasi. Nilianza kuvaa suruali na t-shirt bila ya kofia, nikawa mwalimu wa madrasa nikavaa kofia. Sawa. Nilivyokuwa imamu nikavaa kanzu. Sasa tena lazima nivae koti au juba au kizibao. Daraja lazima ujue hilo eh? Hasanatul abrari sayiatul muqarrabin, hasanatul abrari sayiatu, yani mema ya watu wema ni mabaya ya watu wa karibu ya Mungu. Yani kuna mtu anaitwa barr na mwingine muqarrab. Sawa? Muqarrab ni yule mtu ambaye yupo karibu kabisa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Bado hajafikia daraja ya qurba, yuko chini. Umeelewa? Sasa ilivyo huyu wa chini, yale mema yake akiyafanya huyu wa juu ndio mabaya. Mfano, usipate tabu. Umeona wale watoto waliogawa karatasi? Umeona wale ni watoto. Akaja mmoja akatoa njugula yake pale akakojoa pale nje mbele za watu. Vipi? Eh? Jambo la kawaida tu. Awe mtoto tu. Lakini sasa ndio nakuja mimi. Kitendo ni lakini kinashughulika namna mbili tofauti. Kwa hiyo unatakiwa kuna daraja fulani ukiwepo, jichunge maneno yako, jichunge sehemu za kwenda, jichunge unakaa wapi, nani sasa unasuhubiana naye, nani rafiki yako. Sio kuringa. Sio kuringa. Ah, mwana tulikuwa naye lakini sasa hivi si mwenzetu tena. Ah, daraja
Swaleni Mtume.
ndio Uislamu wetu. Mimi napenda kujitolea mifano. Wakati ule ndio napanda panda kutoa mawaidha mara huku. Mimi nilikuwa napenda kukaa kaa maskani maskani rafiki zangu. Siku moja nilikaa Kongo na Tandamti. Kulikuwa na sehemu tunakunywa kahawa pale na kina Sheikh Omar Liguo, leo sijamuona. Story. Akaja mtu mmoja sijui akanipiga piga. Njoo tuongee. Mimi unijui, lakini wewe sasa pale hutakiwi kukaa. Hutakiwi kukaa tena bwana. Naanza kutoa mihadhara misikitini, nilikuwa nakwenda na kanzu yangu tu hivi. Wengi mlikuwa mkiniona. Siku moja nilitoa mhadhara msikiti wa Kiblateni na kanzu. Nilipomaliza nimepeana mikono na watu na nini. Lakini kuna mtu mmoja mzee, umri wake kama babangu. Yeye kakaa pembeni. Watu wote walipomalizika akaniita, njoo baba. Samahani nitakachokwambia. Lakini mimi umri wangu najiona kwa sababu namjua babako, tumekuwa wote, mimi naweza kukuzaa. Naomba nikwambie kitu. Sisi tukija kusikiliza mhadhara hatukufati wewe, tunafata ulichokuwa nacho. Sasa kihifadhi hicho basi, japo kwa koti au kizibao au juba.
Sallu ala nabi.
Nikamwambia saba, wewe ulipofika hivi sasa hivi kanzu chukuchuku ni sawa sawa na kutembea uchi. Ndio hii ya nisaa an-nabii man yati minkunna bifahishatin mubayyinatin, mbele yudhaaf laha al-adhabu bifahin, tazidishiwa adhabu mara mbili, kwa sababu daraja yenu nyinyi sio kufanya vikosa kosa hivi. Fahishatin mubayyina. Si tunaelewana?
Kwa hiyo kuna nafasi mwenzio akilifanya lile hatachukuliwa, lakini wewe tutakufunga. Ushafikia daraja ya waziri, mbunge. Juzi juzi tumeona huko katika clip yule mwenyekiti sijui kuna mwenyekiti wa serikali za mitaa anatandika wake za watu huko mji mzima, watu wanalia, watu wote. Hapana, jitizame sasa umri wako, nafasi yako na umri. Ukishafika umri wa miaka 40 basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anakuona haya wewe. Ukishafika umri wa miaka, kuna mambo mengine basi jiharamishie. Kama vile mgonjwa wa sukari, mgonjwa ni mwenyewe anasema ubwabwa kwake ni wengine, kwani kwao haramu. Mgonjwa wa sukari anatandika juisi, akitandika juisi jamani, yeye mwenyewe chakula chake ugali wa mtama ni ndio nafasi yake. Sasa na wewe ukifikia daraja fulani, kubali fulani kuyakosa, sawa. Na ukimwona mtu huyu sasa anaanza kuwakwepa watu, ndio nafasi yake, kwamba wewe unaweza kumchukulia vile ukalitamka neno ikaambiwa akasema yeye. Man yati minkunna bifahishatin mubayyina yudha'af laha al'adhabu dhifain wa kana dhalika ala Allahi, na hilo kwa Mwenyezi Mungu jepesi sana. Wewe mkubwa ukafanya mambo ya kitoto, Mungu atakuadhibu mara mbili, na kwa Mungu yani hana mzaha nawe pale pale. Ujiheshimu. Mwenyezi Mungu atujalie kila la kheri, atujalie sisi tukisoma Qur'ani kama hivi tuelewe yaliyomo ndani yake, lakini sasa tuyahamishe kutoka katika maisha ya kusoma yaingie katika maisha yetu ya utendaji kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu na fadhila zake na baraka ya Ramadhani na kitabu chake kitukufu. Wama alaina illa albalagh mubin. Swali: je, mwanamke anaruhusiwa siku ya Idi kuswali nyumbani swala ya Idi? Yani aswali Idi nyumbani, swala ile ya Idi au swala gani? Anaruhusiwa. Idi maanake inataka apatikane imamu na maamuma, na baada ya swala mbili za rakaa mbili za Idi ipatikane nini? Hutuba. Sasa yeye atahutubu mwenyewe. Nafikiri wanaulizia hilo, je, Idi inafaa kuswali nyumbani? Kama anataka kuswali Idi aje msikitini, sawa? Kwa sababu swala Idi ina rakaa mbili na baada ya rakaa mbili zina nini? Hutuba mbili. Hayo atayafanyaje? Limeeleweka hilo? Anasema swali la mwisho, anataka kuswali sala ya witri ya rakaa tatu. Je, aswali rakaa mbili akae tahiyatu atoe salamu, kisha asome moja atoe salamu, au aunganishe zote tatu kwa tahiyatu moja? Yote anafaa, lakini vizuri kila baada ya rakaa mbili atoe salamu. Imeeleweka vizuri? Haya maswali yalikuwa kwenye mtandao inshallah. Swali la mwisho kabisa. Naam habibi. Wa alaikum salam.
Qur'an tunaposikia inna alladhina kafaru, hakika ya wale waliokufuru, sisi Waislamu wanakusudia makafiri, wale makafiri, kusudia masahaba na waumini. Sasa kufuru kwa maana ya makafiri, watakuadhibu wale makafiri tu, na sisi pia tunaingia katika wale waliokufuru, tegemea na makafiri. Na kuna sehemu Mungu anasema atawaadhibu makafiri.
Kama nimekuelewa vizuri, kafiri anabaki kuwa kafiri, muumini anabaki kuwa muumini. Innal ladhina kafaru, hiyo ni aya ya makafiri. Innal ladhina amanu, hiyo ni aya ya waumini.
Labda useme zinapokuja ya ayuhannasu, enyi watu, na zipo kuna ya ayuhannasu, ya ayuhal mu'minuna, ya ayuhal kafiruna, innal ladhina kafaru, sawa, innal munafiqina. Kwa hiyo kafiri si anajulikana. Kafiri ni yule ambaye kwamba hakubali kusema la ilaha illa Allah, huyo ni kafiri. Na siku zote kafiri huyu ana advantage moja, siku akisema la ilaha illa Allah Muhammadu, basi yale yote aliyofanya kule nyuma yanafutwa, anaanza upya. Muumini alokubali la ilaha illa Allah Muhammadu Rasulullah, akikosea yanabaki mpaka atubie. Imani haifuti makosa ila toba. Kwa hiyo sio kwa sababu ya imani yako ukaacha kutubia. Tubu. Kafiri hana haja ya kutubia, ule mutlaka wa kuingia katika Uislamu basi ndio toba yake. Wenyewe wanasema alislamu yajubu ma qablahu, alislamu yajubu ma qablahu, Uislamu unafuta yaliyokuwa kabla ya Uislamu. Na kama alikuwa mtu yeye kafiri na mkewe kafiri, wakasilimu wote kwa mpigo, hawaoani tena, ndoa ile ile ya kule wanaenda nayo. Na kama akasilimu mmoja kisha mwingine akasilimu baadaye, tunatizama hapa katikati, je, baina ya kusilimu wa kwanza na wa pili umepita kipindi cha eda? Kama hakijapita, anaungana na mumewe katika imani. Mfano kasilimu leo mume, baada ya muda kama wiki mbili tatu, mwezi mmoja, miezi miwili, akasilimu mke, ndoa ile ile. Maana Uislamu. Lakini ukipita ule muda hawa wataoana tena,
Waliopatikana katika kipindi kile ambacho hawajawa Waislamu wenyewe.
Wakasilimu na wazee wao. Anauliza Sheikh, je, na wale watoto walioolewa katika waliozaliwa katika ndoa ile, ikiwa watasilimu na wazee wao, nao wote watoto wa halali, wanawarithi wazee wao.
Ulikuwa Muislamu umekaa ukalitaja, baadaye ukakaa ukarudi tena kwenye Uislamu, kwa sababu unaanza upya unakuwa
Anauliza bwana, mtu alikuwa Muislamu kisha akaritaji, kisha akasilimu, kisha akaritaji, kisha akasilimu. Hapa vipi? Kila akiritadi anaingia katika makosa, kila akisilimu anaanza upya. Lakini sio jambo zuri, sio? Hujui sasa ukiritadi ya mwisho unakufa lini. Kama vile madhambi, kila ukifanya madhambi unaandikiwa madhambi. Ukisema astaghfirullah yanafutwa, ukisema tena yanafutwa. Mungu hana tabu. Lakini angalia sasa, iko siku utalifanya ukachelewa unakwenda na maji. Kuna kitu kinaitwa israr, walam yasirru ila ma faal. Using'ang'anie dhambi hiyo hiyo. Ukisema basi basi, usirudie tena. Mungu ndo anapenda. Naam,
Swaleni Mtume. Shekhe, mimi na mtoto wa kakaangu Mkristo, naweza kumlipia mahari?
sijaelewa.
Na mtoto wa kakaangu lakini ni Mkristo, lakini alimzaa nje ya utaratibu na mama Kristo. Sasa mtoto yule anaingia
Mkristo kaka, Mkristo mtoto, Mkristo na kaka yako Muislamu akazini, akapata mtoto, alizaa na mama wa Kikristo.
kaka yangu Muislamu kazini akapatikana mtoto mama Kristo, lakini mtoto si tumempa jina la Kiislamu, lakini baadaye akaritaji kwa Mkristo. Mtoto anapata kuoa, amlipie mahari. Je, hapo sheria inaruhusu kumlipia mahari?
Ya uko Ukristoni huko.
Kristo anamuoa Mkristo mwenzie.
Kwa hisani unaweza kulipa. Uislamu huna tabu na mambo hayo, hauna tabu. Kwani sawa sawa na kwenda kununua duka la Mkristo tu hivi.
Kupanda daladala ya Mkristo tu, kupanga nyumba ya Mkristo hiyo. Umeona Uislamu? Baba nimekuja, wewe unajua kabisa mimi sio babake kutokana na mambo yalivyokuwa, si ndio? Mimi nataka kuoa, si nataka mara. Kata. Hakuna ugomvi kabisa katika Uislamu juu hilo. Bwana, nini hiyo naleta? Okay, unaweza unaona katika maklipu mtu anakuja na kizigo kama hicho, afa anakiacha tu anakimbia. Unajua bomu. Inshallah Mungu la mwisho kabisa.
Katika huyo mwanamume aliyesilimu, mwanamke si amebaki kwenye Ukristo, na kinachotofautisha ni dini. Je, ndoa yao hao itakuwepo au haitokuwepo?
Nimelisema ile mtu kasilimu mwanamume kisha mke kabaki kwenye Ukristo. Mke hajasilimu,
Hajasilimu, ndoa itakuwepo?
ndoa inakatika pale, ndoa inakatika pale pale. Ila ndoa hii ukatikaji wake, kama yule mwanamke atarudi na yeye ataingia katika Uislamu kabla ya muda wa eda kwisha, itaendelea hiyo. Lakini kama hajarudi katika Uislamu, ndio imekufa ndoa yake. Tumeelewana? Kule natoa la upendeleo, lakini uko mbali kweli. Sogea mbele. Mimi unanisikia kwa sababu nimevaa kifai na Mungu amjalie. Hii semani au hii, Mungu amlipe kila la kheri. Karibu bwana. Hapo unataka kusikia. Lete viti. Allah.
Tunauliza swali. Nasema kwamba
Eh?
nasema kwamba unapotaka kumwacha mwanamke, yani ni lazima kwa magumu. Sasa je, yani kuna magumu mengine ambayo ni lazima, kama imethibitika anataka kukuua, yani kuna anataka kukuua.
Eh.
Je, huyu vipi sasa sasa tumemwacha?
Mpe. Umethibitika anataka kukuua na wewe ukaona ni umwache. Mpe kiponyo. Mpe tu. Si anataka haja kuua au kakuua? Anataka kukuua.
Hakusikia swali lake, lakini
Si ndio swali hilo au sio? Je, huyu mimi anataka kuniua, imethibitika huyu anataka kuniua, mimi lazima nimwache. Huyu pia akupewa kipao nyumba, mpe. Masala ya kutaka kukuua ni mengine, utaratibu wa ndoa ni mwingine, lazima mjue hivyo. Kutaka kukuua ni kosa lingine, lakini utaratibu wa ndoa ni huo. Walil mutallaqat mata'un bil ma'ruf, Mungu anasema wenye kuachwa wanapewa viinua mgongo vyao kwa wema. Mungu amesema, kwa sababu anaingia katika hukumu ya mutallaqa. Si muhimu. Unataka kuniua, saa ingine umetaka kuniua kwa sababu ya hii iPhone. iPhone hiyo nimekuacha talaka tatu, kaniue vizuri. Uislamu sio dini ya mifundo mifundo, visasi visasi. Unasemaje Sheikh Asman?
Kama yawezekana, kwa sababu mtu akabadili tabia yake.
Ali, huo ndo mwandiko wako huu. Sijaelewa swali la kwanza. Anasema nikiswali tahajudi rakaa 6 naanza kuswali swala ya haja rakaa 2 tena nikafunga rakaa 1. Umeelewa? Alielewa, mwambie andike vizuri. Sawa?
Swali lingine anasema, nini hukumu ya imamu kukimu na kuswalisha wakati muadhini yupo? Yafaa? Inafaa. Yaani imamu inafaa kukimu na kuswalisha? Inafaa. Mimi wakati naanza kuswalisha hapa nilikuwa nafanya yote, labda watu wamesahau. Nilikuwa naadhini mwenyewe na kimu mwenyewe na swalisha mwenyewe. Sasa kiama siku ya Idi, siku ya Ijumaa, siku ya nilikuwa namtafuta mtu tu anakuja kuniadhinia, lakini vilivyobaki vyote nafanya mwenyewe. Sasa kama hakuna anayejua ila imamu, jamani, pia hata adhana inataka sauti nzuri eh? Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Yeah. Tushatoka huko. Huko tushatoka. Kweli maneno ndo hayo hayo, lakini inna ankara al-aswati la sautul hamir. Kweli maneno hayo ndio Allahu akbar, na watu hao wanang'ang'ania hao. Wale wanaokuuliza la ilaha illa Allah. Wakati mwingine bwana, kipaza sauti kizuri unacho, atafutwe mtu mwenye sauti nzuri. Hata Qur'ani atafutwe mtu mwenye sauti nzuri hapo. Ikiwa hapa kwenye kuswalisha hapa, ikiwa watu wote wamelingana sawa, ilmu zao wamelingana sawa, tunakwenda kwa vigezo, tunatizama kitu gani cha kwanza? Mwenye sauti nzuri. Ilmu ya kusoma sawa, kila kitu sawa, anavyosoma huyu ndo anavyosoma huyu. Tunataka imamu mmoja,
Umri, tazama kama amewaacha kuhama, kama hijra, alikuwa kwenye sauti
vitu vingi, umri wake tunautizama, nani mwenyeji, wenyeji na wenyeji. Hivyo basi tu tunachukua mursalina anatoka huko, umeelewa?
mpaka uzuri mwisho.
Dakika kuna mwenyeji hapa, jamaa anatoka huko, lakini nakwenda mpaka uhandsome, uzuri, huyu na huyu, nani akivaa anapendeza? Huyu Walidi, ingia, wamefanana mpaka uzuri. Nani mwenye sauti nzuri? Hapa je, kwenye adhana lazima patikane mtu anaadhini vizuri, umeelewa? Tunakwenda mpaka huko. Basi nani ana watoto wazuri? Na vigezo mpaka watoto. Ingia katika vitabu vya fiqh utaviona. Basi na adhana hivyo hivyo, tuachane na zile Allahu akbar, Allahu akbar, ashhadu, watu watakimbia, watu watakimbia. Nyie msirushe hiyo, maana juzi mmeiru hiyo live sawa, mnaikata alafu mnarusha kama ile ya ashhadu an la ilaha illa Allah. Bwana, sisi tuko darasani, vingine siri yetu hapa, tunafundishana wenyewe kwa wenyewe, tumeelewana? Kwa hiyo huyo aliouliza basi kama hakuna mwenye sauti nzuri anaovaa, imamu ataadhini, atakimu. Umeelewa? Ukirudi katika vitabu vya fiqh hivi utaona nafasi ya muadhini na nafasi ya nani? Ya imamu. Na hili jambo la msingi sana. Siku zote wakati wa sala ukiingia, mwenye haki ya kuadhini ni muadhini wetu, ni muadhini wetu, sio imamu, sio muadhini, ndio stop watch wetu. Lakini kukimu sio muadhini, ni nani? Imamu. Unaweza akaadhini mtu vizuri tu, lakini haruhusiwi kukimu mpaka imamu amwambie kimu. Nirudie, kaadhini Shabani ndio muadhini wetu, habari yake imeisha, habari yake. Mwenye authority na mamlaka ya kusema kim swala, imamu, sio wewe. Kaa msubiri imamu aje.
Kwa hiyo ikiwa yule mwenye kuadhini hana authority ya kukimu, je, maamuma? Mimi inaniudhi watu kutonana wanaangalia angalia saa, kisha anasimama na kusimamia namna hii. Kaa chini wewe, hujui, kaa chini mpaka mimi imamu niseme sasa wakati umefika tuswali. Na wakati gani unatakiwa usimame? Wakati gani usimame? Neno qad qamati salatu, qad qamati salatu ndio sunna kuinuka. Usisimame kabla. Jamani, tundeni katika vitabu vya fiqh. Sunna ni pale katika qad qamati salat. Allahu akbar, Allahu akbar, ashhadu an la ilaha illa Allah, ashhadu anna Muhammadan rasulullah. Umo kaa chini, hayya ala salat, hayya ala falah, qad qamati salatu, qad, ndio mnasimama. Sasa utakuta mtu anasimama kabla, anaangalia angalia saa. Kama una haraka nenda. Uislamu ni dini ya kanuni, Uislamu ni dini ya sheria, Uislamu ni dini ya adabu. Imamu sasa msisi naye anaangalia mazingira, jamaa hii inatutosha, anaweza ambia kimu, ndio nainuka una kimu. Sasa wewe uliokimu, ukirejea katika vitabu vya Kishafi sasa ndio mwenye haki ya kutia fatha baada ya zote zile. Umeelewa? Na nyiradi zile unaongoza wewe. Fatiha wewe, sio imamu. Umeelewa? Eh? Utamkuta imamu mwingine king'ang'anizi, vyote anafanyia mpaka Fatiha, Fatiha. Na ukiingilia kati umepigwa. Haya. Huyu anauliza, je, ikiwa mke ndio ameomba kuachwa? Mke ndio ameomba kuachwa. Anasema nani atampa mwenziwe kitoka unyumba? Kwanza ujue ukiomba sharti ukubaliwe kupewa. Ukifanya umeomba kitu, si umeomba, lazima upewe. Ukikubaliwa kupewa ni nini hiyo? Talaka. Huyu ametatizika baina ya khului na talaka, ametatizika baina ya kujivua na talaka kitu kingine, kujivua kitu kingine. Khului ndio mke anatoa kumpa mume kwenye kujivua, lakini maadamu kaomba talaka, na mimi naandika talaka na kumtamkia haijalishi kaomba yeye au nimeomba mimi, maadamu si khului, sasa ni fasabihuhunna sarahan jamila, lakini umatiuhunna, kitoka unyumba kipo pale pale. Dhahir. Kaomba talaka, ukaamua kumpa talaka, sio khului. Kuna kuomba talaka, mume hataki, mke anapeleka mahakama ya kadhi, kadhi anaitizama, anakuta kuna haja hapa ya hii ndoa kufanyaje, kuvuliwa. Basi hapa mke atatoa kumpa mume anachotaka mume, ima ni mahari au zaidi ya mahari. Na sharti ujue kuna talaka, kuna khului, kuna fasakh. Talaka kitu kingine, kujivua kitu kingine, na kuvunjwa ndoa kitu kingine. Inawezekana mke na mume wenyewe wanapendana, hawajafikiria kufanya kuachana, lakini sheria inaingia kati kwa kuangalia madhara ya mapenzi yao wale kwa jamii au kwa wao, sheria inavunja ndoa hiyo. Hiyo inaitwa fasakh. Tureni katika vitabu vyetu vya sheria vya fiqh. Tuseme ni inshallah mambo mazuri, tutaweka mambo haya inshallah.
Kama tutataka tuwafuate huko misikitini au mtakuja kule mabondeni, yote tutayaona. Rabbana anfa'na bima 'allamtana, Rabbi 'allimna alladhi yanfa'una, Rabbi faqina wa faqi ahlana wa qarabatin lana fi dinina ma'alil kutri untha wa dhakar. Rabbi wafiqna wa wafiqum lima tartadhi qawlan wa fi'lan karama, warzuqi kulla halalan daima wa akhilla atqiya ulama, nahdha bil khairi wa nufa kulla shar. Rabbana aslih lana kulla shurun wa akhirna birridha minka al-uyun, waqdi 'anna rabbana kulla duyun qabla an ta'tiyana rusulul manun, waghfir sur anta kiram. Wa salatullahi taghshal mustafa man ila al-haqqi da'ana wal wafa bikitabin fihi lin-nasi shifa wa ala al-ali al-kirami shurafa ala sabil masabir rab alima sirri wa akhfa mustajibana rabbi fahimna uluma bi rasulillah wa'aluna anna al-mushkil. Asante.